Iyo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuondoka zile information zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na yeye itakwambia kwamba tayari na sisi na zile information zote kama ambazo una deserve kuzipata utakuwa ukizipata kutokea hapa hapa Elly Media. Moja kati ya story ambayo inazidi ku make headline kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Rajab Abdulkarim, namzungumzia CEO record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, akiwa pamoja na mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, wengi wanapenda kumuita mtu wa Jim Jim bana. Wanasema pale ambapo yapo mapenzi ya kweli huwa hayawezi kujificha kama ambavyo imekuwa kwa KAJALA, yeye pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo CEO klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Tunafahamu kabisa hii si mara ya kwanza watu hao kuwa wameachana alafu wakawa wamerudiana, lakini this time around kwa hichi ambacho kinaonekana katika mitandao ya kijamii kinaonyesha wazi kabisa kwamba tayari kuna mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaendelea kati ya mtu mzima Harmonize na KAJALA, na hii ni baada ya Harmonize kuwa ame break up na mtu mzima Posh Queen. Tunafahamu kabisa Harmonize pale ambapo amekuwa akiachana na KAJALA amekuwa akijaribu kumove on lakini inashindikana. Kwa mfano mara ya kwanza ilikuwa 2021 alivyoachana na mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim, aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi yeye pamoja na mwanadada Brianna all the way from Australia, lakini baadaye alishindwa na kuweza kurejea nyumbani. Nazungumzia kwa KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim. Baada ya kuwa amerejea, mapenzi yaliweza kuchanua na tuliona penzi liliweza kufika mbali kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima KAJALA Frida mpaka kuweza kufika hatua ya kuweza kuvikana pete. Haikuwa hatua ya kawaida. Kwa hiyo baada ya hapo kilichotokea, mtu mzima Jeshi Tembo alivyoachana tena na KAJALA kwa mara nyingine tena, aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada ambaye ana shepu matata, moja kati ya masocialite ambao wanakimbiza sana ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Namzungumzia mtu mzima Posh Queen, na waliweza kuanzisha mahusiano yao, lakini ambacho inabidi nikwambie ni kwamba mahusiano hayakuweza kufika mbali kutokana na kile ambacho tuliweza kukiona. Yani inawezekana hawakujipanga kuingia kwenye mahusiano, pengine ndo maana hayakuweza kufika mbali na issue fulani ka hizo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kila mmoja tayari ana biashara zake kati ya Harmonize na Posh, na Harmonize tayari ameanza kuhamishia majeshi kwa aliyekuwa tukasema mchumba wake, na mzungumzia mtu mzima Posh Queen all the way from kiwanda cha Bongo Movie, na kila kitu this time around kimekuwa kinaenda kama ambavyo kimekuwa planned to be. What you got to know, I got no more to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section to comment like nobody's business. Nipende kutoa shout nyingi kwa wanangu kutoka na mipaka ya 245 Bongo Tanzania, lakini wanangu kutoka na mipaka ya 254 Kenya, 256 Uganda, pia mmekuwa mkishow love like nobody's business na support kile ambacho tumekuwa tuna deserve kuweza kuwa nacho. Pia nipende kutoa shout kutokea wanangu kutokea Rwanda, Burundi, Kenya na Congo. Pia tumekuwa tukiona kwa comment section mnasema mnatupenda na mnapenda kile kitu ambacho tumekuwa tukiwaletea from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Tumekuwa tukihakikisha tunakuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve kuweza kukipata wewe kama mwanafamilia wetu wa channel yetu ya Elly Media ambayo ikutali from January to December. I got no more to say, but what I can say, do say thank you kwa wanangu wote. Usahau kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha like nobody's business.
Ciao.